Tukirimie uhai wakati mwingine huu Mwenyezi Mungu. Shukrani za dhati bila shaka kwa zidi kuandamana nasi japo niombe radhi kwa kuchelewa japo kidogo tu kipindi Talk Sport takriban dakika hizo 15. Mtazamaji, samahani sana, ni kwa sababu moja ama nyingine za kimitambo mitambo tu, lakini mwelekezi wetu Hiran Mugaizi anafanya kuhakiki ya kwamba mtazamaji rejea hewani katika muda ambao unafaa kabla ya dakika hizo kuweza kutamatika. Kama ilivyo ada, niko na ye mchanganuzi wa masuala ya soka hapa maeneo ya magharibi na vile vile kote ulimwenguni, anajulikana kama Samueli Allardyce aka Sami Oyondi, na bila shaka mtazamaji, mie ni Maiki Kagwango. Karibu sana, tumalizie hizo dakika ambazo zinasalia. Oyondi, kwema, habari ya leo?
Kwema, kwema kabisa.
Tumeachana viwanjani hapo jana jioni, wakati ambapo vijana wa makina dada wanatia pigwa vifua vifua kule na mpira wa mikono handball.
Wa handball.
Kulikwendaje matokeo ya hapa maeneo ya Bungoma High kabla ya mechi za kule Kamusinga?
Aha, tukianza kwenye raga, wenyeji Bungoma waliweza kuibinikiza Kibabii. Kumbuka ni mahasimu wa jadi na aha, waliweza
Raga na vile Kibabii walikuwa wamelimbikiza timu fulani hapo 75
Bukembe, waliopiga Bukembe katika nusu fainali kwa sufuri nakwambia.
75 kwa nunge, alafu kisha wakakuja kulimbikizwa na Bungoma High.
Bungoma High ni kama waliambiwa na Bukembe, tafadhali tulipizieni kisasi.
Ngapi?
Wakawapiga 45-5. Alafu hiyo ina maana kuwa Bungoma wamefuzu moja kwa moja kuwakilisha eneo hili. Tukienda katika handiboli ya wavulana tunamuona pale Kibabii aliweza kujinasua na kumkung'uta Luanda alama 25-10. Tukifika kwenye magongo, Kibabii akaweza kulipiza kisasi kwa sababu alipigwa na Bungoma katika raga, naye akamshinda katika mechi hizi za magongo, akampiga mabao 3-1, japo ilikuwa mikiki ya penalti baada ya timu hizi zote kutoka sare.
Naam. Ni kumaanisha kwamba Bungoma High walisakata handball?
Aha, Bungoma High walitolewa katika semifinali.
Sikuwaona mapema sana.
Ilikuwa nusu fainali ile nakumbuka, waliweza kuduazwa na Luanda.
Na Luanda. Ndio kisha Luanda sasa wakapatana na vijana.
Wakapatana na vijana wa Kibabii.
Na sikuwa na Luanda wakiwa na mchezo sasa, ni kumaanisha Bungoma High ni bure kabisa katika mchezo wa mikono.
Huwa sipendi kusema ni bure kabisa, kwa sababu mtu anaweza amka na siku mbaya.
Kwa hiyo waliamka na siku mbaya.
Unaona? Waweza kuwa mzuri lakini vitu haviendi tu kabisa. Na kina dada basi, eneo hili litawakilishwa na Nzoia, wasichana vipusa wale kutoka Nzoia, unakumbuka
Kina dada. Nakumbuka sana wale kina dada walikuwa wanawapiga wale kina dada wa Bungoma Baptist.
Baptiste.
Mwanadada asimama hivi apigwa kifua mpaka anaitana anasema msaada uje.
Basi mwisho wa kuisha, wasichana wale wa Nzoia waliweza kufuzu baada ya kushinda wasichana wale wa Bungoma Baptiste alama 14-7.
Naam. 14-7. Kwa hiyo kule Kamusinga eneo hili linawakilishwa na Nzoia kina dada. Huko lazima niweze kufika. Ule mchezo wa kina dada unifurahisha sana mie.
Watutarajie, sio?
Mnitarajie nitakuwa nafika kule Kamusinga tarehe ngapi?
Tarehe 8, tarehe 9.
Mwezi wa 3. Ni mechi ambazo bila shaka zitakuwa zinatafuta mshindi ambaye atawakilisha eneo zima
Eneo hili, eneo, kaunti ya Bungoma katika mashindano ya magharibi, regional.
la Bungoma County Regionals.
Tunasema ni eneo lilokuwa linaitwa magharibi. Kwa hivyo wataweza kuchuana, Itachezwa katika Kolanya mwezi wa 4 natumai.
Itachezwa kule Kolanya. Kabla ya kuondoka, sikuachilii wewe kuzungumzia kuhusu vijana wa Oesophagus. Wametoka kule Uswidi wakakuja wakalimbikiza mtu mzima.
Hey,
Licha kwamba hawafuzu, lakini kule kulimbikiza mtu. Nakumbuka timu na ambayo mara ya mwisho kushinda nchini Uingereza kutoka kule maeneo ya Uswidi, I think inaitwa IFK 1995 ilipiga vijana wa Spurs.
Ilipiga Spurs kweli kabisa.
1995 ndio timu ya mwisho kupiga timu ya Uingereza katika hii michuano. Yaani Oesophagus wanavunja ile rekodi.
Na nakumbuka kabisa nikisema hapa basi itakuwa mechi ngumu kwa Arsenal.
Na wewe mwenyewe ukasema hapa labda Arsenal itaanza kufungwa.
Na ikaanza kufungwa kweli.
Lakini ukasema watashinda.
Sasa waona kile ambacho kilikuwa cha kilijidhihirisha wazi ni pale waona profesa alimwacha nje Ramsey, Akamwacha nje Ozil kwa sababu ya kiputa ambacho kinakuja siku ya Jumapili.
Granit Xhaka, wakati ambapo Xhaka aliingia ndio walipata bao sasa.
Granit Xhaka. Aha, ushaona Kolasinac yule akipata bao na lile bao la Kolasinac lilikuwa afueni kwao kabisa, kwa sababu baada ya esophagus yako kupata mabao mawili ikawa na ule motisha, lakini baada ya kufungwa ile bao ikawa basi Mwingereza anasema dejected, ni kama wameisha kabisa.
Naam. Sana.
Lakini kama Kolasinac angepata lile bao, basi ile mbio wale vijana walikuwa wakipeleka Arsenali ingeisha hata 4-3.
Kwa hiyo ni kumaanisha kama wangalipata mabao matatu katika hichi kipindi cha kwanza, manake nilikuwa na utangaza ule mpira upande ule mtanange, na walipoteza nafasi nzuri sana vijana wa Östersund. Na kama wangelipata mabao matatu kipindi cha kwanza, wangelifungwa ili bao la kipindi cha pili.
Na kinacho nistaajabisha ni kuona mchezo wao uliimarika sana jana. Mbona hawakucheza hivyo wakiwa kwao?
Kweli.
Ushaona?
Kweli.
Kama tu wangelipata japo bao moja wakicheza nyumbani kwao, alafu ile penalti, wakumbuka penalti, mshambulizi yule akipoteza, angelifunga ile penalti, basi lingekuwa ni jambo zuri kwao. Manake uliona walivyokuja Emirata, walikuja akasema twende tujaribu bahati. Ni mtu anaenda kucheza, Mwingereza anasema has nothing to fight for.
Hata wangefungwa 3-2 wakati ule,
Aha. Aha. Alivyocheza jana, alicheza ni kama we have nothing to lose. Unaona, wameenda tu si twende tujienjoy, na wakapata mabao mawili kulingana na game plan yao. Ilikuwa ni kama wapate mabao mawili kipindi cha kwanza, alafu wakuje waibilikiza Arsenal kipindi cha pili. Lakini Kolasinac alivyofunga ile bao, basi hata ukaona taswira, ukaona vile wanavyocheza ni kama wameisha kabisa.
hata wao wenyewe wakaisha.
Hata mkufunzi wao akasema basi hapa ni kama imeisha. Lakini kama wangepata mabao matatu kipindi cha kwanza, ingekuwa kazi ngumu sana kwa Arsenal.
Washafuzu vijana wa Arsenal katika raundi ya 16. Watakuwa tishio kwa kina Lazio, Milan, vijana wa Atalanta, Borussia Dortmund. Nani hapa ambaye anaketi kuwa tishio zaidi ya wengine?
Arsenali kwa mara nyingi huwa haeleweki, manake sifikirii ama sioni vile unaweza shinda magoli matatu ugenini alafu uje nyumbani ukapigwa 2-1. Kuna Mwingereza anasema
Lakini hapo unajua alikuwa anatazamia mechi ya weekend dhidi ya City.
lakini ni kuokoa jina pia ni kitu kizuri. Na nakumbuka nikisema profesa inabidi angalie kile alichonacho mkononi kuliko kile ambacho kinakuja mbeleni. Inaonyesha taswira mbaya, inaonyesha timu zingine basi tukiweza kuzuia ukwetu alafu twende Emirata tuna uwezo wa kuibandua Arsenali. Kwa hivyo itakuwa na kibarua kizito sana, hasa ikipangwa na Leipzig.
Leipzig.
Ikipangwa na Leipzig basi itakuwa ni kibarua kwao, manake waona Leipzig iliweza kuipiga Napoli magoli 3 katika Italia.
Naam.
Walipoenda nyumbani wakajua basi hapa kazi tumemaliza, japo Napoli aliwapiga 2-0, lakini waliweza kufuzu. Pia wakipata timu kama Dortmund, basi Dortmund huenda ikawasumbua sana. Kumbuka pia bado kuna Atletico Madrid, kuna Lazio na kuna mabingwa mara 4 wa kombe la masikio marefu AC Milan bado yuko pale.
Naam. AC Milan, naam.
Kwa hivyo Arsenali ikiendelea na mchezo ambao inacheza saizi ama mchezo ambao iliweza kuonyesha jana, japo tunaelewa ni timu ya pili, lakini kuna ile kufight the pride, kuna kitu kabisa.
Draw inafanyika leo. Kwa juzu wa draw inafanyika leo. Arsenal yupo pale, vijana wa Bilbao, Madrid, Atletico wale, CSKA Moscow. Nilikuwa najaribu kuangazia kule Urusi. Urusi imetoa timu tatu katika Europa League. Manake naona CSKA Moscow iko pale, Lokomotiv Moscow vile vile na Zenit St Petersburg.
Lokomotiv Moscow iko pale, Zenit St Petersburg bado ziko pale, na huwa ni safari ndefu sana kwenda Urusi.
Naam.
Hakuna timu inayotamani kwenda Urusi. Nakumbuka jana ningekwambia timu ya Nice na kibarua, na kweli ilipoteza.
Sana. Naam.
Celtic pia ilipoteza. Kwa hivyo kwenda Urusi ni jambo gumu. Kama Europa wangetaka Arsenal itoke, waipatie safari ya kwenda Urusi, itatoka mapema sana.
Zenit Moscow pamoja na Lokomotiv Moscow na Dynamo na CSKA.
CSKA Moscow, basi Arsenal ikipata Zenit itakuwa mechi tamu sana. Itakuwa mechi ya piga ngoma shemeji ya shangae.
Kipata Atletico
Ikipata Atletico itakuwa ni pigo kwa Arsenal.
Luere. Arsenal Luere.
Manake Diego Simeone alishinda mara mwisho kuwa katika kiwango hiki alishinda. Tukumbuka akimpiga Chelsea, Falcao akifunga magoli 4 peke yake.
Arsenal ikipata Leipzig.
Arsenal ikipata Leipzig bado ni shida, itakuwa tatizo kwa sababu wale vijana wanacheza vizuri ugenini.
Tatizo.
Hakuna mtu alitarajia wangemtoa Napoli ukilinganisha na vile Napoli wanavyocheza katika ligi ya Serie A, lakini cha kustajabisha Napoli ishatolewa.
Aha. Naam. Naam.
Kwa hivyo mnyonge hapa mwenye Arsenal anaweza pata simuoni, itabidi wamejikaza kwa sababu kila mtu anataka taji.
Naam.
Kumbuka bado kuna Lyon, Lyon yuko hapo ndani, bado kuna Marseille, basi kuna Sporting Lisbon, kuna Lisbon hapo ndani pia.
Kweli? Bilbao vile vile yupo.
Kwa hivyo sio ni mnyonge yeyote yule atakayeangukia Arsenali, basi Arsenali itabidi
Victoria Pilsen.
Pilsen ukienda kule Ucheki basi tena si rahisi.
Naam.
Kwa hivyo itabidi Arsenali wamekaza kisabuni, wamejikaza na waache inconsistency.
So dakta.
Hakuna vile utashinda timu magoli 3-0 kwao, alafu nyumbani kulime.
Alafu nyumbani ikulimbikize na ifanye vizuri, na imeanzishwa mwaka mmoja na coach kuingia nini.
Afadhali mtoke sare. Miaka 20 na zilizopita.
Asante. Asante Oyondi. Shukrani mtazamaji. Oyondi atakuwa papa hapa hapo kesho mida ya saa 7 mpaka saa 8 kuweza kuangazia hii draw baada ya leo kuweza kufanyika baadaye, na najuzwa kwamba labda lisali moja hivi itakuwa inafanyika hii draw ya UEFA Europa League kule bara Uropa. Kwa hiyo tutajua mbivu na mbichi hapo baadaye, na atakuwa papa hapa kuweza kuhakiki ya kwamba anaichanganua ile ama zile timu ambazo zitakuwa zimepangwa kwa pamoja kusakata baadaye baadaye. Kwa hiyo la ziada si hatuna. Kwa niaba ya mwelekezi Hiran Mugaisi, mimi naitwa Maiki Kagongo, kuwa na wakati.